Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mtoto mkutano zote ambazo kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na wadada Zari the Boss Lady kwenye page yake ya Instagram ameweza kushare na sisi video, lakini pia akaandika ujumbe ambao unaenda kwa haters wake ambao wanakaa kila siku kumzungumzia. Tukianza na mwanadada Mange Kimambi baada ya kumchamba kwelikweli na kusema kwamba oh, anavaa vitu ambavyo ni fake, vile viatu ni fake, lakini pia akisapotiwa na mwanadada LADYNAA, mwanamke ambaye alikuwa ni rafiki kipenzi wa Zari the Boss Lady siku za nyuma, lakini kabla alikuwa ni rafiki yake kipenzi kabla ya Zari kwenda London kuitwa na huyu mwanadada LADYNAA, ndio mambo yanaenda kuharibikia kule na urafiki ushoga wote ukaishia kule. Mpaka timu Zari wanasema kwamba yule mwanamke bana alikuwa sio rafiki wa Zari, alikuwa anamnafikia tu, alikuwa anatumwa kina Hamisa kina Mange Kimambi wamchunguze. Sasa hivi unaona LADYNAA mwanzoni alikuwa akimchamba Hamisa, lakini sasa hivi tena anaanza tena kurudi kwa Hamisa Mobetto na anasema kwamba jamani, sijui nani aliyenigombanisha na huyu mwanadada Hamisa Mobetto. Kwa anasema kwamba LADYNAA alikuwa ni mtu mnafiki kweli kweli kwa Zari the Boss Lady. Zari ameweza kuposti video kwenye Insta story yake, video hizo zikimuonyesha mwanamke mmoja safi, lakini akaandika ujumbe kwa hawa watu ambao wanakaa kumzungumzia mabaya kila kukicha. Yeye anakuambia aliyepewa akapewa tu jamani. Na anakuambia dozi inazidi kuwaingia taratibu, na hawawezi kufanania na Zari hata siku moja, hata wafanye nini. Tuangalie kwa hizo video afu tuone pia alichokiandika mwanadada Zari the Boss Lady kwenda kwa hawa watu ambao ni haters, ambao wanamchukia. Kama tuangalie hizo video, Zari anasema kwamba naona dozi imenoga, naona dozi imenoga, alafu akawacheka kweli kweli. Wanaozungumza mara gari, oh, ile Pinto, mara gari ile Zari hana pesa za kununua, ni ulisi ambao mwanaume aliuacha. Zile pesa zote zilikuwa ni za Ivan aliziacha. Kwa hiyo umefika wakati watoto wake wamekuwa, inabidi waanze kuzitumia zile pesa. Sasa unawaambia kwamba Zari, Zari, Zari hana chochote, mara Zari ana fake life, akina LADYNAA na Mange Kimambi. Yeye anakuambia dozi imeinoga. Napenda vile nawaumiza vichwa, ninapenda sana vile ninawaumiza vichwa. Aliyepewa akapewa tu jamani. Ombeni Mungu, chuki zenu, chuki zenu haziwezi kunibadilisha maisha yangu hata siku moja. Yaani chuki unazochukia, mnavyokaa mnawaza, mnaniongelea vibaya, msitegemee mimi labda mtakuja kunibadilisha maisha yangu yoyote. Sasa kwamba just add more and more. Kinachofanyika tu hapo mkinichukia, mimi naongeza zaidi na zaidi, nazidi kufanikiwa zaidi na zaidi. Kama nilikuwa na nyumba moja, basi naenda naweza kawa naongeza nyumba ya pili. Kwa nakwambia nyie mkinichukia, mnachukia hampati chochote. Wanasema look into your miserable lives. Anasema kwamba jibu ni kwamba hamtokuja kufika hapa nilipo. Anasema kwamba siku zote mnachukia, siku zote watu wanaochukia wanachukia kitu ambacho hawawezi kuwa nacho na hawawezi hata siku moja kuwa kama vile ambavyo yupo Zari the Boss Lady. Huyo ni mwanadada Zari the Boss Lady anakuambia chuki zenu hatawasaidia chochote. Chuki zenu hatawasaidia chochote na wala hamwezi kuwa na kitu ambacho mimi ninacho, wala kitu ambacho mnachotaka kuwa kama mimi, hamtokaa siku moja muwe kama mimi Zari the Boss Lady. Ni Zari akiwaambia mashabiki au watu ambao wanakuonyesha chuki za waziwazi kwamba hawampendi, mara ana fake life, anafanya nini, yeye anakwambia anazidi kuonyesha, anazidi kuwa bora, anazidi kuwa Zari mpya kila kukicha. Nyie bakini na chuki zenu, lakini mimi nakwambia anazidi kuchana anga za kimataifa. Huyu hapa hajasema kwamba of course Zari, wape maneno mazuri tu, hawa wataelewa taratibu. Najua kina Lady Njaa wanakaa kila siku kuzungumzia wewe wakati hata hawana chochote maskini. Yaani mwanamke unashindwa kumzungumzia mwanamke mwenzio vizuri, kucha kutwa wewe ni chuki tu, huo ni ujinga. Basi kwamba na bado watajua hawajui. This time nadhani yule dada wa taifa anajiita atajua kwamba wewe ni kiboko ya wote. Dada, endelea kuwanyima kabisa usingizi. Zari the Boss Lady, endelea kuwanyima usingizi. Since day one wanakuandama wewe, lakini Mungu kakubariki mama. Endelea kunyosha na kuwafundisha kwamba maisha hayako hivyo. Wanasema kwamba unyamwezi ni mwingi sana. Unyamwezi ni mwingi sana Zari the Boss Lady. Go, keep going. Wache waongee tu, wache wazungumze, lakini wewe Mungu kashakubariki na Kashakupa. Sema siku zote ambao hawana kitu ndio wanakuwaga na chuki sana, wanakuwaga na chuki tena za waziwazi. Mimi nasemaje? Mungu azidi kunyoshea tu mkono, akubariki zaidi na zaidi. Hata siku ya mwisho watabaki tu wanaongeaga hivi hivi Zari na fake life. Wasema queen keep shining always, endelea kupendeza tu, achana nao wala wasikuumize kichwa. Wewe umewazidi kila kitu, ndio maana wanachuki na wewe. Yaani unaozidi ulizonavyo, Mungu amekubariki, acha waongee tu, acha waongee na waumie. Dozi waingie kweli kweli, acha waumie, wala sisi hatushangai kwa sababu sio mara ya kwanza kukuongea vibaya. Wacha uzungumze tu. Kwamba wao timu Zari wakwambia wameshazoea na kuwa wanazungumziwa vibaya, acha uzungumziwe tu, maana aliyepewa akapewa tu. Zari the Boss Lady kashafanikiwa maisha yake yako vizuri. Kwa hiyo hata kama mna chuki, msitegemee chuki hizo zitawafikisha popote. Yeye kafanikiwa na maisha yanaendelea kama kawaida. Bakini na chuki zenu, bakini na wivu wenu, lakini yeye kashafanikiwa. Wasa kwamba jamani, mimi nikimwangalia Zari najifunza vitu vingi sana kwake. Kwanza ni mtu ambaye hana papala na vitu ambavyo anavimiliki. Angekuwepo Mtanzania yoyote ambaye alikuwa na mwenye mali kama za Zari halafu akaishi Tanzania, jamani tungejuta. Yaani mwanamke Zari ana kila kitu, lakini bado hata jioni kama yeye ana kitu chochote. Ndo mwanamke anatakiwa uwe hivyo, sio mwanamke unajikuta wewe ndo kila kitu, wakati maisha yenyewe ni mafupi. Kina Mange kila siku mzungumzia Zari wakati anawazidi vitu vingi, hata tu robo ya Zari the Boss Lady hawajamfikia. Ila sasa kwa maneno na midomo midomo wanajikuta wana maisha mazuri kuliko Zari the Boss Lady. Wasema Mama T, leave them, waache, acha waongee, lakini ukweli ni kwamba hakuna yeyote ambaye anakufikia maisha. Ni aibu wanazungumza, wanakaa kuzungumzia wewe wakati they want nothing, hata kibanda tu cha kuishi hawana wengine. Unajidai eti wako Ulaya. Ulaya gani wakati hawana lolote? Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sio maoni gani comment yako hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati kwenye baadaye endapo Jack basi kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy na taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kila siku kila wakati. See you once you see me again kwa taarifa za kila siku. Ciao.